Nitakiwa nipate penalty. Kwa hiyo bana, huyu hapa mimi nimekosa kwa sababu sikupewa penalty. Si ndio? Ndo inaweza kuwa option.
Lakini naam.
Au goli langu lilikataliwa. Lakini tutakuja kuangalia we pia ulipata penalty ngapi ambazo sio sawa sawa?
Kabisa.
Ulisaidiwa mara ngapi kwa matokeo hayo? Si ndio? So when kila kitu kikiwa constant, tunakuja we mwenyewe utendaji kazi wako. Yapo mazingira hayakutaka makosa ya waamuzi. Turudi kwa mfano, Simba walifungwa goli 2 na Azam uwanja wa Taifa.
Naam.
Kulikuwa na mwamuzi aliyeionea Simba?
Hapana.
Simba walitoka sare na Dodoma Jiji.
Naam.
Kulikuwa na mwamuzi ambaye alionea Simba?
Hapana.
Simba walitoka sare na TRA. Kuna mwamuzi alionea Simba?
Na Mtibwa pia.
Walitoka sare na Mtibwa. Walipaswa kufanya stadi zao wenyewe. Kwa mfano, unaweza kutaja mechi ya Yanga ya Zanzibar. Mechi ya Yanga na Meja Isamuhyo wakiwa mabao mawili mbele. Kuna mwamuzi wote alionea? Walipaswa kufanya hesabu. Sawa? Msimu huu wakati Yanga kila mtu akiamini Yanga inacheza kwa kiwango cha chini kuliko ni msimu uliopita au miwili mitatu nyuma, Simba wameongeza idadi ya sare kutoka sare 3 za msimu uliopita mpaka sare 8.
Yep.
Nani sasa wa kumlaumu? Hizo sare ukiziangalia ni za timu za kawaida zingine. Ondoa 2 za Yanga. Sawa? Ondoa ya 3 ya Azam kwa sababu yenyewe inaweza kuwa ilikuwa na incidence ya pili. Zinabaki sare 5.
Yeah.
Ulizipataje? Ulikuwa unaonewa?
Unamsikia mwenyekiti, lakini umemsikia Murtaza Mangungu?
Ulishindwa kiwanjani. Ni binadamu tu. Mimi sitaki kumsikia mtu mwingine yoyote. Hizo ni tathmini ninazokupa za kwangu.
Ndio.
Na nimeziona mechi.
Na huamini maneno ya binadamu
Anasemaje Mangungu? Kwa sababu Mangungu ni kiongozi anataka kujitetea. Anasemaje?
kabisa.
Mimi sijamsikia.
Haki lazima itendeke wakati mwingine.
Naam?
Haki itendeke kwenye maamuzi ya mechi mbalimbali ambazo zimechezwa.
Ndo nasema hiyo haki itendeke.
Naam. Naam.
Hao waamuzi hawajaionea Simba peke yake. Wameonea almost kila timu. Na Simba hawawezi kuja hapa wakasema hawajawahi kunufaika na makosa ya waamuzi.
Sahihi kabisa Jessica, tunarudi, tulikuwa tunaliweka sawa hilo na tumeliweka sawa. Tuendelee na meseji zake msikilizaji ili tuanze taarifa yetu ya kwanza, na ndio hapo tumeanza. Karibu.
Okay, sawa. Meseji ziko nyingi kweli kweli za wasikilizaji kama ambavyo nilikuwa naendelea kupita nazo.
Naam.
Kwa hiyo naomba niendelee pale ambapo nilikuwa nimeishia kwenye wale ambao walikuwa wanaandika. Yuko hapo kwa uzuri kabisa Prince The Don anasema Jemedari Saidi msema kweli ndani ya mjengo, Makonde mwenzangu, Busongo Kaseka, Get well soon Pacome, lakini pia Iman Makomba, endeleeni kutengeneza timu na pa kutengenezea mnapajua, sie wale mnaumia mkiwa wapi?
Naam.
Kama hakunyongwa sie Yanga, mechi ya Azam, mechi ya Mtibwa, mechi ya Mbeya City na Dabi pia wao walinyongwa. Lakini pia anaitwa Busongo, amesomeka Gwigano Ntaheru, Crown Sports hapa ni nyumbani. Anaitwa Gwigano Ntaheru Mua wa Kigoma. Haya, asante. Chalile Chalile anasema anatupata kwa utamu kutoka Namibia. Flavian Ayok anasema Mkai unaimba mpaka mishipa inakutoka kweli, kuimba hujui. Asante kwa maoni yako. Sisi sio waimbaji, sisi ni watangazaji, ndio maana unaona unayoyaona. Imam Nasoro anasema Jemedari mtu wa nguvu sana wewe mzee wangu. Mimi ni mnyama ila majanga waliokutana nayo kaka, navua ushabiki, navaa moyo wenye huruma, hekima na utu, kukuombea nafuu ya haraka Pacome Zouzoua Athumani Shekidaduo kaandika namna hiyo.
Kabisa, ujumbe wako msikilizaji tutaendelea kumulika na kusoma kwa kina zaidi na kwa undani zaidi na zaidi. Kamanda Geoffrey, uko sawa sawa?
Naam. Niko imara kabisa.
Kabla ya kuanza kuchambua naomba uwapongeze Yanga.
Hongera Yanga kwa kutoa ubingwa.
Magunga, kabla ya kuanza kuchambua naomba uwapongeze Yanga.
Nawapongeza Yanga kwa kuchukua ubingwa.
Kavyo Nasri, kabla ya kuchambua naomba uwapongeze wananchi.
Nawapongeza wananchi Yanga Afrika. Nawapongeza wananchi Yanga Afrika kwa kutoa ubingwa wa 5 mfululizo.
Haya, tuwenzetu sasa Jessica, tuweka sawa sawa. Naam, nilikuwa nachagiza kidogo tu.
Kwani yuko mtu ambaye kagoma kuwapongeza?
Sawa sawa. Ametaka tu kulemba mwandiko.
Mashabiki wa Simba wasipate wakati mgumu kuwapongeza Yanga, hata kama wanaamini kwamba inawezekana kuna waamuzi waliwanyonga.
Hata kama unaumia.
Ndio.
At the end of the day mpira bado upo, msimu ujao utakuwepo. Hichi ambacho uzuri wa hizi issues zinazunguka, zinaweza kuwafaidisha hata nyinyi kuliko ambavyo wenzenu wamenufaika msimu huu. Kwa hiyo pigeni moyo konde, maisha yanaendelea.
Naam.
Ukifeli leo utajifunza, utafanikiwa zaidi kesho.
Kuna kupongeza hapa kumbe.
Pongezi bwana Jemedari, maana yake ulikuwa unafanya mawasiliano hapo na mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Tumempata mwenyekiti.
Tayari tumempata?
Tumempata na of course baadaye kidogo yuko kwenye kikao, tutakapokuwa tayari tutampigia.
Naam. Naam. Tusikie pongezi zako Jemedari Saidi juu ya bingwa wa kihistoria misimu mitano mfululizo anatawala soka la Tanzania. Karibu Jemedari.
Ya kwanza, yes, ni kweli tunapongeza Young Africa.
Naam.
Timu ambayo ina AKA nyingi, sisi tumeijua siku nyingi.
Mtajie tano tu.
Young Africa ina AKA nyingi.
Tano tu.
Achana nazo, lakini Gongowazi,
Ndala, Gongowazi,
Kuala Lumpur Malaysia.
Abijo.
wa Matopeni.
Unaona bana. Kwa hiyo kwanza imekuwa kitu kizuri kwa viongozi kuchukua kikombe kwa misimu mitano mfululizo.
Naam. Sahi.
Tuwapongeze wao pamoja na madhaifu mengine, lakini kwa sababu target kubwa inakuwa ni kubeba kikombe.
Naam.
Wamebeba kikombe, wamebebaje tutakuja kujadili baadaye mapungufu yako huko, lakini kwa sababu wameshinda na wameshinda katika njia ambazo zimehalalishwa na mamlaka, wao ni mabingwa halali na wanastahili pongezi.
Naam.
Unajua, unapo dominate misimu mitano kwenye ligi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kabisa. Na unajua pia nikizungumza leo ni siku ambayo pia kama ingekuwa marehemu baba yangu yupo angekuwa amefurahi, kwa sababu mimi baba yangu alikuwa ni gongowazi wa kugaragara, Mzee Saidi Kazumali Mtipa, gongowazi wa kugaragara kabisa,
Hivi Jemedari, jina la Gongowazi ulilitoa wapi?
sio langu ni
Mimi nimeanza kukuona kukusikia wewe.
sasa wewe tu kwa sababu wa kawaida wa karibuni karibuni, lakini gongowazi ni jina lao.
Liko siku nyingi.
Lilitokana na nini? Lilitokana na nini?
Mashati yaliyochanika mgongoni.
Mashabiki wa zamani wa Yanga, yani Yanga walikuwa wanataniwa na Simba kwamba unaweza kumkuta mtu wa Yanga amevaa mashati labda mashati 7 lakini bado mgongo huko wazi, yani shati limechanika, lakini mkimwambia kuhusu Yanga huyo atakuwa
Hakuelewi kabisa. Naam. Naam.
au mgongo wazi, kwa wanaitwa mgongo wazi. Na
Okay.
Naam.
nakumbuka kaka yangu marehemu Saidi Mwamba Kizota, wakati tunacheza naye sisi tukiwa Kariakoo, unaona eh? So ndo na wakati ambao tupata nafasi kubwa ya kuzungumza naye kwa karibu.
Yeah.
Otherwise ni Saidi Mwamba kwa cheza Yanga, kaka wewe unamuona wapi? Unaona tu kiwanjani hivi basi, ukiliona ile Saidi lile unaondokana nalo, lakini tukiwa Kariakoo tupata nafasi ya kukaa naye, mnaishi story nyingi, unajua kumbe jamaa huwa anazungumza kwa sababu he was always cool.
Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa anatusimulia hayo mambo ya mgongo wazi, na yeye alikuwa anawaita mgongo wazi tu. Yaani ukipiga naye story, mgongo wazi, achana nao wale. Story zake ni anaita mgongo wazi. Kwa hiyo pia nilikuwa nasema hivyo, baba yangu angefurahi, lakini pia mimi nina watoto nyumbani.
Yeah.
Na mtoto wangu kipenzi kabisa anaitwa Rayani. Kwa Yanga utamuua.
Umwambie kitu.
Hawezi kusikia kitu kingine.
Na wengine waliobaki?
Wengine waliobaki, na mwanangu pia Saidi yuko chuo SUA nini Mzumbe, naye pia no, yule Simba.
Ndio.
Pale nyumbani mwingine ni Mohamed mtoto wa dadangu ni Yanga Afrika, na Amani pia mtoto wa dadangu Yanga Afrika, au pia wamefurahi.
Huyu
Hapo napata tafsiri wewe uko upande gani?
Abasam, kuna huyu ambaye
Obasam bwana, Obasam ni mnyama, kwa sababu nimempeleka mara kadhaa kiwanjani na akiwa anataka kupiga picha na wachezaji na nini, ni mnyama.
au yuko njia panda huyo.
Mimi najua hicho. Yeye ni mnyama.
Na wewe? Ndio.
Mimi bwana ni mshabiki wa kindakindaki wa Kariakoo ya Lindi. Lakini kwa sababu timu nimehudumu Kariakoo Lindi, JKT Tanzania, lakini mimi pia napenda sana Azam.
Kabisa.
Yes. Kwenye ligi mimi nina timu mbili tu.
Lakini wengine wataibuka Jemedari watakwambia mkongwe, mbona unatupitisha njia sio? Uliwahi kugombea nafasi Yanga.
Wakati sijawahi kugombea nafasi yoyote ya Yanga Afrika.
Hajawahi kugombea nafasi.
Na hilo likae sawa kabisa.
Kwa hiyo hii kumbe ni likae sawa hii.
Na mimi nasikia tu watu kwa sababu hawanijui, hawajui hata mambo yanavyokuwa. Mimi sijawahi kuchukua fomu nikagombea nafasi yoyote ya Yanga Afrika.
We.
Sijawahi. Shahidi Mwenyezi Mungu. Sijawahi hicho kitu yake. Sijawahi kuchukua fomu ya kugombea uongozi kama vile alivyochukua Priska Kishamba. Sijawahi. Nataka nikuambie hicho. Sijawahi kabisa kwenye maisha yangu. Ila watu kwa sababu wanataka, unajua wakati mwingine ukubwa ni jalala.
Kabisa, ni kweli.
Kwa Kiswahili wataweza kukutupia kila kitu. Unataka kutoka na kusema kila kitu, mkai, huwezi kusema.
Maana yake sawa, ni kweli ulikosa ukatibu mkuu basi ukawa na kinyongo kweli kweli.
Mimi nimefanya kazi TFF na nikaondolewa.
Naam.
Mimi kwenye kazi zangu nimefanya kazi ya Azam, nikaondoka mwenyewe. Nimefanya kazi TFF nikaondolewa.
Yeah.
Sawa? Tena nikiwa na mkataba, mbona sijawahi kuchukia TFF? Tena sehemu unapata riziki. Mimi nilikuwa afisa wa TFF, tena nimekwenda nikawa mpaka mkurugenzi wa mashindano, nikaondolewa. Nimewahi kuchukia TFF?
Hapana, naona ushirikiano tu.
Nasema tu mambo kama yalivyo. Na nikwambie watu pale, ni kuna wakati baada ya kuondolewa pale nikatakiwa kupata kazi sehemu nyingine. Hiyo sehemu wana ushirika na TFF na watu wakaweka jiwe pia. Na sijawahi kuwachukia.
Ila
Na naishi nao na wakiwa na tatizo na watetea katika njia ya kwamba wamefanya kweli.
Naam. Sitaki kukupangia nguo ya kuvaa,
ingebaki kidogo sana.
Yes.
lakini watu wanaunganisha doti hilo shati leo. Lina njano njano hivi.
Shati lakini la muda mrefu. Tena kukuambia nimenunua zina zaidi ya miaka 4 hivi.
Naam.
Sawa? Yaani birthday ya hapa ya miaka 2 shati nimetoka nalo iliko toka nalo kuja nalo hapa.
Toka.
Sasa kila nitakapokuwa navaa na shangilia Yanga mimi.
Ingewezekana ingebaki kidogo sana, unasikia Mkai? Ingebaki kidogo sana angeweza kuwa shabiki wa Simba kwa hiki kigezo cha kucheza, kwa sababu mwaka 99 2000 tulitaka kumsajili.
Yes. Sio mara moja. Simba wamefanya trial mara mbili,
Tulijaribu kumsajili.
Naam.
Young Africa wamefanya trial kunisajili mimi mara mbili.
Naam.
Lakini by then unajua mimi nilikuwa ukitaja miongoni mwa wachezaji walioelimika kwa wakati mimi nacheza nilikuwepo. Kwa sababu zamani wachezaji wengi kwa kusoma ilikuwa ukisikia amefika form 6, jamaa akasoma. Na mimi nilikuwa nacheza nikiwa nimemaliza form 6.
Naam, asante. Tulikuwa tunachagiza kidogo Jessica. Wakati mwingine lazima kidogo waweke watu sawa sawa na utabasamu pia.
Yeah.
Ndio Jessica, si umetabasamu?
Mmeambiwa mmenuna sana humu ndani leo.
Manake
No, hatuwezi kununa wakati Young Africa kashinda.
Kwa mfano
Ndio mmesema, mnaambiwa
Jessica,
Mkai, kwa mfano kama
mmenuna, mmeumia Yanga kuchukua ubingwa.
Yaani tunanuna kwa sababu gani?
mimi dada yangu ninayemfuatia
Kwa sababu Yanga kachukua ubingwa.
ndio.
Hapana.
akitoka yeye ndo mimi. Yeye ni Yanga.
Ila wewe
Mimi Simba.
Na nikwambie Mkai, nimekuambia
Sasa wala sio siri.
story ya baba yangu, sio? Marehemu mama yangu mimi ilikuwa Simba ikishinda, unajua leo nyumbani mipango mizuri.
ubwechi wa kutosha.
Na unaweza ukapeleka matatizo yako siku hiyo.
Na kanga zake anavaa. Ha?
Yaani siku hiyo ndio inakuwa siku nzuri ya
Unaweza ukapeleka
Ya maombi.
kupeleka matatizo yako.
Yani kama una hoja ambazo zilikuwa, unajua mama yangu mimi kwa mwalimu. Very strict, unajua eh? Kwanza kesi ya nyumbani inaweza ikahamia na shule.
Yani kweli. Yeah.
Yani anakupiga huko na anakupeleka na kule anakuchapa tena au anakukabidhi kwa mtu mwingine. Lakini siku Simba ikishafanya mipango yake, we kama una hoja yoyote peleka.
Sawa, nawe pia tusikie historia yako kidogo. Mzee ni Yanga ama ni Simba, baba, mama, hebu tupate kidogo undani wako Magunga na wewe.
Mzee wangu mimi ni mnyama. Mzee wangu ni mnyama.
Na bi mkubwa?
Bi mkubwa sijakaa naye sana. Kwa
Hujapata ile kufahamu sana.
mzee wangu ni mnyama kwa sababu kuna siku nimewahi zungumzia Simba tofauti na matarajio yake, akanionya.
Mtu mmoja
Wewe
bwana hapa hapa.
Ananiambia kama hiyo kazi imekushinda nitaongea na masinia wako wajaribu kukupa na
kupitisha njia iliyo sahihi.
inawezekana hawajakufunza. Akaniambia hivyo, akanionya.
Hapa kazini mwambie sisi tunafanya kwa weledi.
Sasa ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kuna mtu mmoja amenikumbusha msemo wa Kimachinga hapa, anasema mkulungwa chitutuli mkubwa jaha.
No. Maana yake nini?
Anaitwa Said Mahadi.
Ndio. Naam, Jemedari huwa anajinasibu sana
Anatusikiliza.
Na
na kabila lake kiukweli.
Kaka, kwa sababu ni kabila ambalo miongoni mwa makabila utakwenda kuyakuta Firdaus.
Ila ni kakabila kadogo sana.
Hapana, miongoni mwa makabila makubwa kabisa yanapatikana kwenye nchi ni kabila la Kimakonde.
Na lina nguvu ama kana nguvu.
Sana. Nguvu kubwa. Kwani unafikiri hapa watu wote tunaotoka Mtwara na Lindi tunaitwa Wamachinga tu?
Naam.
Au huyo Makonde. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukubwa wa kabila la Kimakonde. Tukifika kule ndio tutaanza kujua kwamba kumbe kuna Wamwera, kuna Wayao, kuna Wamakua, lakini kabila kubwa.
Naam.
umesikia Mkai?
Naam.
Sasa mtu ambaye mimi amenikuza ni mshabiki wa Yanga.
Ala. Na wewe
Sasa huyo sasa hivi pia mawasiliano yalikuwa ameumba kidogo tangu sakata la uwanja lilipoanza. Yeye alinitumia tu voice note ya dakika 4. Akaambia hii timu ilizaliwa kabla yako na sisi ile eneo tumekaa nalo miaka yote, kwa tuache. Kwa mpaka hapo sijamjibu tena, nikamwambia sawa naacha.
Kavyo Ndasri tuhitimishe. Naam.
Mimi sio ni mnyama.
Naam.
Yeye mwenyewe anasema kwamba mimi sina mtoto yoyote ambaye ni Yanga, lakini mimi nafahamu miongoni mwa watoto zake Yanga wapo.
Ye mzee anasema hakuna Yanga.
Yanga miongoni mwa watoto wake hakuna Yanga. Yaani anajinasibu hivyo na uhakika, lakini mimi na uhakika kwamba miongoni mwa watoto wake Yanga wapo.
Ukiwemo wewe.
Mimi nimesema tu Yanga wapo.
Haya, asante sana. Jessica, lisambaratishe dimba sasa. Karibu.
Okay, sawa, twende moja kwa moja kwenye yale ya msingi ambayo tunayo hapa zaidi. Yanga wametangazwa kuwa mabingwa hapo jana wa ligi kuu ya NBC 2025-26 baada ya kufikisha alama 75, wakati Simba wakiwa na alama 73 wakifuatiwa na Azam wenye alama 64 na Singida wenye alama 50.
Naam.
Hiyo ndio top 4 katika ule mlolongo mzima wa timu nne za juu. Pointi 75 ambazo Yanga wamezifikisha hapo jana ndo zimewapa ubingwa. Lakini tuangalie namna ambavyo zilienda mpaka kubaki, kutoka zilikuwa 8, 7, 6, 5 hatimaye zikabaki mbili, na mbili ambazo pengine ingekuwa ni hatari zaidi kwamba wangeweza kuziangusha wakati wowote, lakini ndio mbili ambazo zimesalia mpaka mwisho. Kamanda, Yanga wamewezaje katika hili?
Yeah. Yeah, nadhani kwanza ni ubora ambao uko kwenye kikosi chao. Kwa sababu kuna ukiangalia kikosi cha Azam, I mean cha Yanga, uti wa mgongo ule kuanzia kwa Djigui Diarra, yani ile backbone ama nucleus ya kikosi bado imeendelea kuwa bora, na hata ukitaja hao wachezaji kila mmoja you can make a good argument kwamba hao wachezaji ni bora kwenye nafasi zao.
Naam. Ndio.
Ukianza kwa Djigui Diarra, nadhani ni kipa bora ambaye yuko kwenye ligi na imekuwa kwa muda. Njoo kwenye eneo la ulinzi. Huu ni msimu ambao Bakari Mwamnyeto ame step up kwa kiwango kikubwa sana. Amecheza mechi 21, niliona kuna takwimu aliandika jana Cavion, 17 kati ya hizo zimekuwa na clean sheets, lakini ameinusuru timu kwa mabao muhimu sana. Kwa mfano kwenye dabi alisawazisha. You can attribute kwamba kama Yanga anapoteza ile dabi alikuwa anapoteza ubingwa. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye ubingwa kwa nafasi yake kama nahodha, kwa nafasi yake anayocheza kama mmoja kati ya best central defenders na kila anachokiongeza kwa ziada kwenye eneo la kufunga. Ibrahim Bacca naye amekuwa sidekick mzuri kwa yoyote iwe ni Mwamnyeto au Dickson Job.
Yeah.
This season the best midfielder ambayo amekuwa naye Duke Abuya, Max Nzengeli ameendelea kuwa yule yule. Dube msimu huu pia amekuwa na mchango mkubwa sana considering kwamba Yanga eneo lao la ushambuliaji lilikuwa linamkosa Mzize ambaye amekuwa injured kwa muda mrefu. Mzize hajacheza kabisa huu msimu, eh?
Hajagusa kabisa.
Hajagusa kabisa. Yeah, kwa hiyo you can understand kwamba walikuwa na mzigo mzito kiasi gani kwa kumkosa Mzize, lakini Dube was there na aliperform kwa consistency nzuri tu. Ukienda kwenye other positions, Mudathir Yahya yuko, baadaye baadhi ya wachezaji waliosajiliwa, Allan Okello amekuwa mtu standout sana.
Naam.
Kwa hiyo hao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ni match winners wa timu, lakini hata baadhi ya wachezaji wengine pia wameperform. Pacome ambaye ameumia jana ameperform, even though tunakubaliana kwamba kiwango chake kimeshuka, lakini ukiangalia